Ya Wadud, Ya Wadud, Ya Wadud, ya Dhul Arsh al-Majid, Ya Mubdi, Ya Mu'izz, Ya Fa'al lima turidu, as'aluka binuri wajhika, as'aluka binuri wajhika alladhi ma la arkanu ala arshika wa biqudratika allati qaddarta biha ala khalqika wa birahmatika allati wasa'at kulla shay'in, anta alladhi wasa'at kulla shay'in rahma wa ilma, la ilaha illa anta. Ya mughithu ighfini, ya mughithu ighfini, ya mughithu ighfini. Dua ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, dua ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwanadamu, ukiona umepatwa na tatizo, basi omba dua, muombe Allah tabaraka wa ta'ala. Ad-du'a silahu al-mu'min, dua ni silaha ya mu'mini. Silaha ya mu'min sio bunduki, wala silaha ya mu'min sio kisu, wala silaha ya mu'min sio chochote isipokuwa silaha ya mu'min ni dua. Hata manabii pia silaha zao zilikuwa ni dua. Manabii silaha zao zilikuwa ni nini? Nabii Ibrahim wakati alipoingizwa katika moto aliomba nini? Akasema hasbi Allahu, akasema mimi ninamtegemea Allah na Allah ndiye atakayenilinda. Allah akamwambia moto, ya naru kuni bardan wa salama ala, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Moto ukawa baridi na salama. Moto ulivyoisha, makafiri wakajua ya kwamba Nabii Ibrahim kishakuwa nini? Majivu. Lakini cha kushangaza zaidi, Nabii Ibrahim akatoka mzima mzima, hali ya kuwa hajaungua hata unywele.
Takbir.
Ndugu zangu katika imani, manabii silaha zao zilikuwa ni nini? Hata Mtume Muhammad naye silaha yake ilikuwa ni nini? Dua. Mtume Muhammad wakati sasa anataka kutoka nje, akaishi kama vishindo vya watu wakizunguka nyumba yake. Mtume akachota mchanga akaomba nini? Akaomba nini? Akaomba nini? Dua. Akasema waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Alafu akawamwagia wale makafiri. Baada ya kumwagiwa tu wakapitiwa na usingizi, wakalala. Allah akawafumba macho yao, wakawa wamepitiwa na usingizi, hawamuoni Mtume. Mtume akawapita pale pale, aliyakuwa wale jamaa hawafanyaji, hawajitambui.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟